Khalid Bitebo Zembwela akienda kuvalishwa medali, naye pia alikuwa ni moja kati ya makamisa wa michezo hii katika fainali ya Ngao ya Jamii, hasa mchezo huu wa fainali wa Simba na Yanga, kama ilivyokuwa kwa Jonesia Rukia Mohamed Mkono sambamba na Abdallah Mwinyi Mkuu na Hamdan Saidi ambao wamechezesha mchezo wa fainali, nao pia wamekwenda kuvikwa medali zao. Vile ni zamu ya Azam FC sasa, washindi watatu wa shindano la Ngao ya Jamii 2023 katika uwanja wa CCM Mkwakwani, ni zamu yao kwenda kuvaa medali. Ni muda wao, Yahya Zaid Omari akiwaongoza wengine, nyuma yake akiwa Ayub Ruben Lianga, Idi Selemani, Ali Nado Msindo na wachezaji wengine wakina Amoa wakipanga mstari na kufuata utaratibu wa kuvaa medali.
Katika Ngao ya Jamii 2023 katika jiji la Tanga.
Ni medali ambazo watakwenda kuzionyesha katika kumbukumbu. Historia zinaendelea kuandikwa kwa mashabiki wa mpira wa jiji hili la Tanga, lakini pia mashabiki wa mpira Tanzania kwa ujumla, kwa hiki ambacho kimetokea. Ni kwa mara ya kwanza Ngao ya Jamii inafanyika kwa mtindo huu wa shindano. Hashim Salim Ibwe anakwenda kuvaa medali ya mshindi wa tatu. Mgaga na upo hali wali mkavu, na wanakwenda kupiga picha ya pamoja wachezaji na viongozi wa Azam FC wanakwenda kupata picha ya kumbukumbu ya Ngao ya Jamii mwaka 2023.
Washindi watatu
Young Africans ni zamu yao kwenda kuvaa medali za mshindi wa pili. Ile ahadi ya Mangozi kwamba Yanga wakishinda atatoa blue tick za bure, naona kama vile tayari imekwisha potelea mawinguni.
2023 ndani ya jiji la Tanga, Young Africans kutoka Dar es Salaam.
Bakari Nondo Mwamnyeto akipokea tena medali kama ambavyo alipokea katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini utofauti ni kwamba medali aliyovaa mwishoni mwa msimu uliopita katika uwanja huu ilikuwa ni medali ya ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Anayoivaa leo ni medali ya mshindi wa pili wa Ngao ya Jamii. Gift Fred ambaye pia uwanja wa Mkwakwani haukupata bahati ya kuona kazi yake katika eneo la ulinzi, lakini anavaa medali na kuiweka katika kumbukumbu zake kwamba katika msimu wake wa kwanza aliposajiliwa Young Africans alikuwa mshindi wa pili wa Ngao ya Jamii.
Wa Ngao ya Jamii 2023 kwenye eneo kuelekea kwenye jukwaa kuu.
Na medali wachezaji na viongozi wa Young Africans Arafat Haji, Walter Harrison na Hafidh Saleh wote wakienda kuvikwa medali, na ikiwa ni wa mwisho wao kwenda kuvaa medali za mshindi wa pili
Wa pili wa 2020 Africa Sports Club sasa wanakwenda kupata picha ya kumbukumbu na viongozi wetu.
wa Ngao ya Jamii 2023.
Tafadhali wapiga picha, mambo tuwe tayari kupata picha hiyo ya kumbukumbu.
Na kama ilivyo ada, kumbukumbu ni sehemu muhimu katika mambo muhimu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.